Jafari ameenda wapi mama?
Yeye kaniaga kwamba aenda sijui hapo kuna ukumbi wa mpira.
Sasa mbona amekuacha peke yako?
Mimi nimechoka sana safari mama, huku mbali. Nahitaji kupumzika.
Sasa uliona wakati ule mmefika nikaukazia macho sana. Mimi nilikuwa nakuangalia hii alama hii. Hii alama ulionayo nadhani nilikuonaga bado mtoto mdogo sana. Hii alama ndio imenishtua. Vipi babako na mama yako wako pamoja?
Baba na mama wako pamoja na wanaishi tu pamoja. Toka ningaliki nakuwa mpaka nafikia umri huu, naona wote wakiishi pamoja.
Kuna kipindi mama yako aliondoka akamwacha baba yako peke yake, na wewe ukiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo alimuona kumbe.
Nyakati zote toka kingaliki naanza utotoni mpaka naanza kupata fahamu, namuona baba na mama mpaka umri huu.
Kweli?
Kweli mama,
Basi bila kukosea, mimi baba yako na mama yako nawafahamu vizuri.
mama na baba.
Nawafahamu vizuri. Baba yako na mama yako walikuwa wanaishi huku kijijini, na mama yako alikuwa machepele sana, yaani alimpa mawazo mengi sana baba yako. Tumeshuhudia mambo mengi ya baba yako na mama yako, na ndio maana nilikuangalia sana mchana, ukaona na kukazia macho, ukaona niangalia kwa woga. Nilikuwa naangalia hii alama, sio hali huyu, wewe si ni hali?
Mama, mimi kweli naitwa Ali, lakini kwa kiasi kikubwa nashindwa hata nikujibu nini.
Ndio. Ndio. Hata ukienda uwape salamu, waambie salamu nyingi kwa mamake na Jafari, anawafahamu.
Mzungu alipatia. E Mungu wangu, unaenda mbinguni hauna taarifa wala nini. Wale yale sio siri, natamani nizaliwe hapa. Cheke na hiki. Hiki hapa ndio kama usukani hiki.
Mimi ndo nafika nyumbani.
Ya. E Mungu wangu, unabembea. Hii ni raha sio raha? Raha. Yabagabo ni hatari.
Ango ndibiaba.
Acha kabisa.
Ango ndibiaba.
Ewa ni kapa na hiki. Jamani, ya.
Mungu
Ango Ndibilaba. Yaani unaacha geti wazi, unakuigua kwenye mabembea bembea kama mtoto. Lini utakuwa bwana?
Bwana nisamee ndugu yangu.
Jina kubwa wewe Ango Ndibilaba wote hapo unafanya vitu vya ajabu ajabu.
Bwana ndugu yangu, yani ni raha tu ndugu yangu. Naomba nisamee kwanza. Bwana ulikuwa uko wapi?
Ina maana wewe mama kukwambia.
Niambie wapi?
Nilikuwa kwa kijijini kwa rafiki yangu, yule ambaye nakuja kuja naye hapa.
Aha! Yule mwingine paka akaja hapa nani hapa akala mara mbili.
Acha kuongelea sifa sifa za ajabu.
Sasa si yule.
Wewe unakula mara ngapi?
Si yule anakulaga mara mbili. Kumbe ulikuwa kwa yule. Ndio maana mimi hapa nilikuwa sikuoni. Kumbe ulikuwa kijijini.
Acha mambo ya ajabu hayo.
Ndugu yangu acha.
Zingatia geti. Unafikiri kwamba mama akikuta geti kwa inakuwaje?
Kwani kuna kitu kimeibiwa?
Siku moja atakuja kukuiba na wewe mwenyewe, shauri yako.
Wewe tulia wewe, nani aniibie?
Haya.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Alafu wewe umeniudhi mpaka nilikuwa nishasahau na kusahau bwana.
Bwana nini tena?
Bosi unanizinguaga, mimi nakupendaga lakini wewe
Ali. Ni ya kwangu mimi.
ya Ndibilaba hii imemleta wewe mwenyewe.
Mimi. Ya kwangu. Bwana, Ali. Ni ya kwangu. Bwana sikia kwanza. Warahi unaona kwambia nilikuwa nishaponda kule ila nenda kusafisha. Nilikuwa nishaponda nimwambia yule kijana kwenda nilimsema ulinyima ta.
Kule. Ah, Ndibilaba.
Wewe kuomba buku ukakata.
Huku ndo kuharibu.
Mimi nilikuwa kuharibu.
Huku.
Huku nilikuwa kuharibu. Wanafikiria ni ile kukomeletea zawadi.
Kwa na mimi ni karibu kwa mama.
Usiende, nenda kubembeleza. Nenda kubembeleza.
Sasa
Na umeletea zawadi. Ya sere.
kwa nisingeleta zawadi kule mimi nilikuwa najua mambo sawa.
Yani amna ndugu yangu. Mimi amna shida kubembeleza.
Ndibilaba unanikosea ndugu yangu.
Ndugu yangu, naenda kubembeleza ndugu yangu. Naenda kubembeleza warahi. Naenda kubembeleza warahi na shukuru.
Wewe kache kama ulimi wa shauri yako.
Nishekereza kwa eba nakushuka.
Naenda kwa ya kwako bwana.
Ni hivi ni ya kwangu hii. Ewa ya serese masi ya Mungu wangu.
Baadaye. Sasa mama yupo ndani?
Ya bagabo. Era si atakuwa mo, si atakuwa yumo. Atakuwa yumo.
Yumo ndani.
Yumo ndani. Ya serese masi. Naenda kutenga. Nampetea mama Ngerekera. Mama alivodia. We! Namwambia mama na bera gaba. Nomogongo pase. Nomogongo korobate. Sheka matiti na mwana. Aye mama yaya yabagabo karavuze bana. Akia Mungu wala sitoki hapa. Sitoki wala. Ndio nitegemea Krismasi. Naiweka mpaka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 Krismasi ndio kuzaliwa kwa Yesu. Bas na mimi nacheza. Siku kwa Kristo nacheza, siku kwa Uislamu nacheza. Tayari.
Mama, mama. Mama.
Umekuja?
Shikamoo.
Karibu mwanangu. Sasa huko.
Namshukuru Mungu. Za siku mbili tatu.
Nzuri, mwenzio.
Aya, ameshaenda nyumbani kwao.
Karibu tu.
Asante sana. Baba naye wapi?
Baba ameenda kwenye shughuli zake huko kwenye mizunguko, si unajua?
Unajua sasa nitamkuta nyumbani na yeye naye.
Hamna, wewe si unajua saizi anakuwa kwenye shughuli zake lakini.
Lakini salama kabisa.
Salama kabisa.
Mama, ngoja nikapumzike, nimechoka. Tutaongea vizuri baadaye.
Haya.
Mama Ali, Mama Ali, Mama Ali,
Be mume wangu.
hebu njoo mara moja.
Be mume wangu.
Una habari mke wangu?
Ndiyo.
Aisee, kuna habari ambazo zimenichanganya sana hapa mke wangu.
Habari gani?
Si unajua jinsi ambavyo tulivyompata Ali? Ali bwana alivyotoka kijijini wakati wa likizo yao, ameniambia kuwa mama yake na Jafari kamfananisha kutokana na ile alama alionayo usoni.
Nimefananisha.
Kwamba kamtambua kutokana na ile alama alionayo usoni. Hiyo habari bwana imenipelekea yani kuwa na wakati mgumu sana, kiasi kwamba mimi nilipelekea sasa kwamba nimwambie Ali ukweli.
Umeweza ukweli?
Ndio
Hapana mume wangu.
sababu tayari ninavyoiangalia hii picha, atakapoitambua yeye kama yeye, yawezekana ikatupatia wakati mgumu sana mke wangu.
Usimweleze ukweli.
Kabisa.
Tuongee na Ali.
Ndio.
Atupeleke kwao na Jafari.
Ndio.
Yule mama labda ataweza kuwa na neno la kutueleza. Ndiyo mume wangu.
Kweli mke wangu?
Ndiyo.
Ah, see. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuondoke na hali hadi kijijini.
Ndiyo. Ndiyo, tupange siku atupeleke kwao na rafiki yake ili tuongee na mama wa rafiki yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo mtoto atakapoenda kujua ukweli zaidi.
Kabisa mke wangu.
Ndiyo.
Ah, mke wangu.
Kule ndio tutapata ukweli mume wangu. Usimweleze mtoto saa hizi mume wangu.
Ndio maana nafarijika sana kuwa na wewe mke wangu. Wala siwezi kuongeza mwingine mke wangu.
Kiacha.
Hongera sana kwa mawazo yako mke wangu.
Ndiyo, mimi ndo nataka kwenda kule ulikonituma mume wangu.
Haya, asante.
Basi ndugu zangu, mimi huyu mtoto nilivyomuona mara ya kwanza kufika hapa nilishtuka, kwa sababu huyu mtoto mimi nilikuwa namfahamu tangu bado mdogo. Alama yake hiyo ndio ilinishtua. Nikamuuliza Jafari, huyu mtoto umemtoa wapi? Akaniambia tunasoma naye kule mjini. Kwa sababu huyu mtoto mimi namfahamu baba yake, namfahamu mama yake. Mama yake alikuwa ni mapepe sana.
Jamani, toka asubuhi nimeweka foleni yangu hapa. Mtanisamee. Eti mnafika mnachota kadhaa yangu. Nyie vipi? Na hii ndio ni ana. Kwanza naona ninachelewa. Ah, sitaki. Utaki nini? Nitakuchenchia, unanijua wewe?
Idundwe.
Acha.
Zipigwe.
Idundwe.
Mbona mkorofi majini mimi nimefika?
Zipigwe. Nenda huko. Zipigwe.
Vurugu ilikuwa haishi mtaani kwa kesi za kuiba waume za watu. Mara leo utasikia kapigana na huyu, kesho kagombana na huyu. Yaani ilikuwa ni mtihani kwa kweli mtaani hapa.
Upo.
Kwa taarifa yako sasa, utaendelea.
Namsawisha. Kajiachunguze.
Endelea, afu mimi habari hiyo sina.
Nakwambia hivi.
Nilishaacha mapema, wewe ndo bado unashoboka. Shombo hizo nilishapika nikamwaga pembeni.
Shoga.
Kwa hiyo ambaye bado una shida endelea.
Kajichunguze vizuri kama una kisukumizi babu we.
Kwa taarifa yako hicho unacho wewe, sio mimi.
Kajichunguze vizuri. Umenisikia?
Upo.
Tena mimi siongeagi mara mbili tena nikakupangia hapa sasa hivi.
Upo. Wala huwezi, huwezi.
Umenisikia?
Hebu
Kamwambia huyo mume wako. Umenisikia wewe?
Mali. We Mali. Njoo. Nimeambiwa unapigana kisimani. Na nimekuja kisimani sijakukuta. Kwa nini unapigana?
Mbona uko mkali hivyo?
Sio nimekuwa mkali. Nimeshakwambia nini kuhusu swala la kupigana? Naomba uniambie, nimeshakwambia nini kuhusu swala la kupigana? Unaendaje kupigana kisimani? Na kipi kimepelekea mpaka unapigana kisimani?
Si Hadija rafiki yake na hawa mume wangu, yeye alinikuta njiani, mimi badala apite pembeni anafika mimi ananipiga kikumbo. So rafiki ananipiga kikumbo, mimi nitamwacha hivi hivi.
Yeye anaweza kupiga kumba bila sababu?
Mimi sababu sijui mume wangu.
Nisikilize. Usinione mimi mtoto. Naomba uniambie, kwa nini unapigana kisimani?
Yeye ndo mkorofi mume wangu. Sasa mimi jamani, wewe mwenyewe unanijua. Eti mtu afikia anipiga kikumbo nimuache.
Na ndoo iko wapi?
Ndio nimemwachia kwa
Unamwachaje ndoo?
amevunja mume wangu, lakini sisi mambo ya kuongea tu, tukae chini tuelewane.
Mke wangu, naomba unisikilize. Unanisikia? Naomba unisikilize tena kwa umakini. Mimi sio mtoto mdogo. Unaitambua hilo?
Najua.
Mimi sio mtoto mdogo, natambua kabisa unaongea na mume wako. Naomba uniambie sababu ya kupigana na Hadija kisimani ni nini?
Kikumbo mume wangu.
Mustafa alivyokuwa akimwambia mkewe akawa hamsikii.
Mwanamke gani sio kukwambia kitu akataka kuelewa?
Akaamua kuchukua suluhu ya kuwa anampiga, akajua ndio suluhisho ya ndoa yake.
Nini? Kuna nini? Wewe.
Ah, yule mwanaume atakuja kuniua shoga yangu. Yaani ukifanya haka kakupiga. Ukipika mboga ina chumvi kidogo kakuzabua. Yaani nimeshachoka.
Shoga yangu, usipofumbua macho utakuja kuvunja uti wa mgongo.
Eh?
Njoo nikupeleke kwa mganga Katelanya. Ni kiboko.
Mganga? Mimi wapi na wapi na waganga?
Utajijua kila siku utakuwa unakubali kupigwa kama punda. We lala tu hapo na uzezeta wako.
Kwa hiyo mganga anasaidia sana shoga yangu.
Yaani shoga yangu anasifika, hata anisaidia mimi. Twende nikupeke, jipange nikupeleke shoga yangu. Yaani kila kitu nataka nakufanyia.
Sasa hapa sina hata mia shoga.
Mimi nitakusaidia.
Basi tufanye hivi, ngoja nirudi kwa huyu mwanaume, alafu kesho kutwa tutakuja tuende.
Usijali shoga yangu, kwa kijiji hapo cha jirani, hata sio mbali nitakupeleka shoga yangu. Usikia pole.
Sawa. Utakuwa umesaidia sana.
Haya. Huyu shoga yangu naye bado na mambo ya kizamani. Mpaka namuonea huruma maskini, kaa konda. Shoga yangu. Yaani hapa nakusuka. Lakini muda unabana, kuna sehemu nawahi.
Unayo hapa.
Kuna sehemu tunawahi kwa shoga yangu.
Umepata danga jipya ni?
Unauliza tena shoga yangu, nimepata mtoto anaitwa Black Tiger mama. Kila dakika ananitafuta mie.
Na wewe basi utamaliza kijiji kizima.
Mimi si ndo mama yao.
Shoga mimi huyo Kimula mwenyewe anitoa jasho. Huyu mwingine ndo kupigwa kupigwa.
Shoga yangu ndio namuendekeza.
Namuendekeza cha kuendekeza yule nakwambia.
Kwani wewe ukitoka kwenda kwa Kimula kuna ubaya gani?
Sote mimi napenda Kimula. Mume wangu nampenda lakini Kimula tu ndo ule anaenda zangu kujitoa tu mawazo.
Sasa ndio wewe unavumilia kila siku nakaa nakupiga piga hivyo hivyo.
Shoga mwili nitaki kuzeeka mapema.
Unamng'ang'ania, kwani nakupa nini hasa?
Mzazi mwenzangu pia mume wangu shoga. Kila mwanaume ana uka yake. Huyu ana uruka kunipiga nitatoka ni kwa huyu nitaenda kwa huyu nitakuta na uruka nyingine.
Hata kama shoga yangu lakini
Yaani shoga. Nikuchekeshe sasa. Yaani sijui na kasoro gani. Yaani paka haya mimi akuja kunifuata kabisa.
Hivi uone kama ni bahati?
Bahati Janet, unajua mimi naga nikasema kama ndio mwanaume wangu ananizabua hivi. Je, akijua hivyo una akili wewe?
We kubali, acha upumbavu. Kubali huko.
Sha. Eti mimi mkubali. Mimi najiheshimu kama mke wa mtu. Hata Kimula mwenyewe kumchukua.
Na wewe una mme. Hivi unaweza kujitema kabisa na mimi nina mme. Una mme wewe?
Ni ntukane lakini Kimula ananiambia jioni anatoa shilingi 10,000. Utaona naenda kusuka babu.
Sasa hiyo 10,000 hiyo ungine tena kule wewe nani sio umesema ya haya akakupa shilingi 10,000 nyingine.
Hivi wewe
Huyo ameweka na kugaramia nini unakuwa unamng'ang'ania tu hadi mimi nakushangaa mwanangu mwenyewe anakupiga.
siku akija kugongeshana hapo mimi nitafanyaje? Mungu wangu amepiga. Halo. Niko ninasukwa mume wangu. Hamna mume wangu, niko hapa tu jirani nakuja. Sekunde 5 baba.
Kama nikumalizie.
Yaani mimi naitwa na mume wangu eti amka nimaliza. Nikipigwa hapa mimi wewe utanisaidia wewe mwanamke.
Yeah, maskini.
Ndugu zangu, hila ya kikwapa hunuka pasipokuwa na donda.
Uko pajuaje?
Shoga yangu toka cha kumi shati unayo.
Hata kama. Hata tufiki. Nimeshachoka kwa kweli.
Jitahidi.
Nimechoka sana.
Wewe naye. Yaani bado na matatizo bado unajifanyia mbishi.
Sasa mbishi mbishi huko sehemu tunakwenda hata tufiki.
Jitahidi tumefika.
Hata kama.
Babu.
Mama lele.
Babu.
Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante. Nimerudi tena.
Karibu sana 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 sana.
Asante.
Karibu kae binti. Za siku mbili tatu. Mambo yako ilifanikiwa vizuri.
Haya, yaani mimi kwangu safi. Nimekuta tu shoga yangu ana matatizo.
Ndio. Habari yako?
Sana.
Pole sana. Panda mulema ukatafute kongolo, panda mulema ukatafute kongolo, panda mulema ukatafute kongolo, panda mulema. Mwanya mwanya, mwanya mwanya mwanya, mwanya mwanya.
Uko unataka tumfanyake nini?
Eh?
Tumfanyake nini mtu yako?
Mimi ningekuwa kama tungemuua tu.
Wabeja beja kwimana usangwa na mapalala. Beja beja kwimama usangwa na mapalala. Napendaga kuua.
Sijawahi, lakini kwa jinsi alivyonifanyia.
Wewe uko mwanadamu. Haunaka mamlaka kutolaka roho ya mtu. Haunaka ukubwa wa kutolaka roho ya mtu. Wewe uko unataka kumuue. Unataka kumuua. Hapanaka kosa yoyote ambayo sababishaga moto yako hivi. Tafutaka kitu kingine tumfanyie yake hii moto. Hapanaka kuua. Mie naitwa Kamuganga Kateranya. Na kuyaga kwa dunia kusaidiaka watu wale ambao wako na matatizo makubwa makubwa. Mie hapanaka kuua. Nitakupaka ndawa. Hiyo ndawa naendaga kumwekeaka yeye. Lakini hapanaka kuua. Tuko pamoja. Kamata hii. Kamata hii. Wewe uko na mwaka kufanyaka vitu vibaya, fanyaka vitu vibaya, panaka lokopa. Na lokopa nini? Kamata hii. Mutoshi yake kuchakula yake ya usiku. Wakati natoshaka hiyo dawa kuchakula yake. Na kulaka na nuia pale maneno yako. Unawekaka huku unaweka maneno yako. Lakini hapanaka kuua. Tuko pamoja? Wakati mume yako nakula chakula yake, wewe wako umekaaka pembeni yake.
Akiniambia nani ile.
Hainaga tatizo. Wewe si unakuwa kananuia huko.
Ah, nyamaza baba. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Baba, ni nini? Nani? Mama. Nyamaza haya. Haya, nyamaza. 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 Nyamaza, nyamaza. Ona. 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 Ona hii. Hii nini? Hii nini? Unaona? Hii eh? Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Unaona hii? Hivi unaweza kuniambia jana umelala wapi?
Mbona uko hivyo mume wangu?
Unaweza kuniambia jana umelala wapi?
Mimi jana nimeamua kukuamsha kwa sababu niliona bado.
Utanisumbua. Mimi. Sawa, mimi utanisumbua. Haya, na huyu mtoto?
Mtoto.
Uliondoka unajua unamwachia nani huyu mtoto?
Sasa naye siku moja mume wangu ni vibaya tu.
Kwa naye siku moja kwamba mimi nanyonyesha, si ndio?
Jana mume wangu alikuja rafiki yangu akaja kunigongea kwamba mama yake anaumwa. Ndio maana nikaamka nikaenda sikukuamsha. Nikaamua tu niondoke bila kuamsha mtoto nikakuachia.
Eti. Kwa hiyo siku hizi umekuwa mganga, si ndio?
Sasa kwenye matatizo yakitokea usiku si majirani kuamshana, lakini mama.
Kwa hiyo kilichokufanya wewe ushindwe kuondoka na huyu mtoto ni nini?
Sasa mbona maswali mengi?
Lazima nikuulize, wewe si mke wangu.
Hata kama.
Unashindwa kumwonea huruma hata kiumbe wako huyu? Naomba uniambie jana umelala wapi?
Ngoja kwanza.
Hebu tulia, naomba uniambie jana umelala wapi? Hivyo mwanamke, mbona umekuwa hivyo hivi sasa, kuna nini?
Mbona maswali mengi?
Lazima nikuulize. Kwa hiyo ukilala nje mimi nifurahie, si ndio?
Nakwambia nimelala kwa rafiki yangu. Kwa hiyo muhimu sana.
Kwa hiyo kila kitu ambacho utakachoniambia unachukua basi ni simple sana mimi kuamini.
Bwana, mtoto ni wangu. Mimi ndio nimekaa naye miezi 9 humu, sawa. Kwa hata akilala siku moja humu ndani siwe mbaya. Sawa. Kwani anaumwa huyu mtoto? Sio hapo mzima, nipe mwanangu nimnyonyeshe, mambo mengine endelee babangu, sawa? Baba.
Sikia nikwambie. Tambua hayo unayofanya unakosea.
Toka lini ukaanza kunisonta wewe? Eh?
Kuna vitu vingine unafanya, kuna vitu vingine inabidi nivifanye tu.
Toka lini ukaanza kunisonta na kuuliza?
Kuna vitu vingine inabidi nifanye.
Kama vipi sasa? Vipi sasa?
Tambua unachofanya unakosea.
Nimekufanya nini wewe?
Hivi kwa nini unaamua kunifanyia hivi?
Usinipandishie. Utanicharua vya kibembe hapa sasa hivi kipande kichwani. Umenisikia mwanaume?
Kwa hiyo wewe ukikosea hutaki kuambiwa.
Sasa unanisontea nini?
Kwa hiyo ukikosea.
Unanisontea nini? Kwa hiyo mtoto amelala siku moja ndio imeonekana nini? Eh?
Kwa hiyo utakuwa yaani utakuwa ukikosea kosa ukiambiwa ni yaani unaona kama unaonewa, si ndio?
Subiri nikwambie kitu sawa. Kwenye matatizo yakitokea natoka. Umenielewa? Na wewe ujanja kunikataza mimi kutoka hapa nyumbani huna. Kulala siku moja ndio umeogopa nini? Humu ndani mbona umeamka mzima? Au mtoto anaumwa? Tamu sitaki kunipanda kichwani.
Mimi nakupanda kichwani.
Jiangalie. Na watu kunizoea.
Mwanamke na maana humu ndani hayupo. Kwa hiyo ametoka ameenda. Sasa mke wangu unafanya nini hivi?
Kwani mfanya nini?
Hivi unaendaje kisimani alafu unamwacha mtoto peke yake pale?
Kwani akibaki hapo ndo amekufa au?
Hivi unaweza kweli kumwacha mtoto pale uko sahihi kweli? Hivi umeonaje ajabu kumbeba ukaondoka naye kwa naye kisimani?
Kwa nini wewe umemkuta hapo simbebe? Eh.
Hivi mbona umekuwa hivyo lakini?
Kwani imekuwaje?
Hivi mtoto wako unashindwa kumjali pale umemwacha na nani?
Hata na wewe pia ni mtoto wako.
Sawa, mimi sijakataa sio mtoto wangu.
Sasa naomba bebe ndoo. Shika bwana. Nishachoka zangu hapo, mtoto mtoto mtoto.
Hapa nacho sasa ni kunywa kahawa zote tumalize zibika zote. Alafu tuangalia mata mudai nani hapa.
Wa Mustafa eh.
Sasa wewe ameachia nani?
Hamna hivyo, hamna hivyo. Ah, yule jamaa kwa kweli.
Mke wangu kuna nini?
Pita twende nyumbani.
Kuna tatizo gani?
Pita twende nyumbani.
Kuna nyumbani sio tatizo, lakini naomba uniambie kuna tatizo gani nyumbani? Ona nimeacha ofisi kule, hakuna mtu niliyomwachia na unajua kabisa yale ndio maisha yetu.
Nani unasema pale kazi? Mwenye kazi wewe.
Mke wangu hiyo dharau.
Pita twende nyumbani bwana.
Sasa ndaendaje nyumbani bila kujua tatizo ni nini? Na unajua kabisa mtoto anaumwa.
Unaicharua? Unaicharua?
Kuna shida gani nyumbani?
Njia nyeupe hapo.
Hivi
Pita bwana.
sawa bwana, haina shida.
Yaani mwanaume mzima unatoka kuanzia asubuhi unaniachia mimi shilingi 2000. Mimi unaniachia shilingi 2000 mimi. Hii hizi ni kuachia shilingi 2000.
Kwa hiyo mke wangu nataka kuniambia kwamba hii pesa haitoshi.
Haitoshi.
Haitoshi kwa matumizi hapa nyumbani.
2000. Eti.
Kwani ndani pamekosa nini jamani?
Kwani ndani unakosa nini huko ndani?
Kama unga upo, kila kitu kipo. Yaani shilingi 2000 kwa sababu ya mboga tuna mafuta, pesa isitoshe.
Nimekwambiaje haitoshi.
Mke wangu, angalia na hali yetu.
Sihitaji 2000. Umenisikia? Wewe si muuza kahawa, unashinda kila siku kule, unakuja hapa usiku, si ndio hivyo? Eti unaniachia mimi shilingi 2000. Mimi sio kuniachia 2000. Nikitoka hapa babu, wewe nikiingia mtaani ninatoka zaidi ya 2000. Umenisikia?
Unajua wewe unaonitendea hayastahili hata kidogo. Hebu angalia na hali yangu.
Hali yako unaumwa?
Ni heri ningekuwa naumwa ungejua kama naumwa, lakini napambana kwa ajili yako na ndio uwezo wangu ninaopata.
Upambani kwa ajili yangu mimi na msibaya.
Kwa hiyo mimi nayeungua kwa ajili yako mimi ni mjinga.
Unaongea kwa ajili yangu. Kwani mimi jana?
Kwa hiyo mimi namtafutia nani? Sikutafutie.
Babu usinipande kichwani ukapitiliza. Sawa? Umenisikia mwanaume wewe? Tena nitakuja sija kukuza kibao hata siku hiyo, hata siku moja. Nachotaka mimi nini?
Mke wangu habari yako. Mke wangu habari yako.
Wangu kuitika ndio nini?
Basi isiwe shida. Naomba niandalie maji ya kuoga ili nijiandae kwenda kazini.
Kwa hapo umetoka ndani ulishindwa kutoka na ndoo kwenda bafuni.
Kwa hiyo mke wangu hata maji ya kuoga mpaka nijiandalie mimi.
Chukua maji, sabuni iko kwa bafuni kaoge. Na hayo maji yarudisha hayo. Umesikia? Hakuna mfanyakazi wako hapa kwa kuchotea maji. Karibu shoga.
Shemeji sasa hizi.
Shoga, mbona haraka hivi?
Shogangu ya haya amekuja kwa hapo hivi ndani.
Ya haya.
Amekuja shoga, hivi nimeacha vyombo nje, nimekuja niko busy vibaya. Yaani amekuja akaniambia nije nikute na zawadi yako. Nimeacha hadi vyombo nje.
Ya haya amekuja.
Yaani amekuja shogangu, twende kamuone, fanya haraka.
Naam mama.
Mbona tulikuwa tunapishana hivyo mwanangu? Ni yapi hayo yanayokusibu?
Mama nisamee sana. Kwanza nisamee sana. Sasa hizi za siku.
Salama, habari za nzuri. Vipi?
Unatokea wapi sasa hizi?
Mimi nimetoka nyumbani na naelekea huku.
Kweli.
Vipi mwanangu? Mbona tulikuwa tunapishana?
Mama naomba unisamee, sio mimi. Si unajua tena mawazo.
Mimi nimeshangaa watu tunapishana tu.
Nisamee sana. Ni yale yale tu ambayo unafahamu kuhusu mke wangu.
Tabia mke wako bado hajaacha tu mpaka leo.
Yaani bado hajaacha, yaani tabia nahisi kwamba ndo inazidi.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Lakini uliambiwa kuhusu yule binti. Sikio la mbuzi halisikii mpaka likiwa kwenye chungu.
Nakumbuka maneno yenu mama yangu.
Umeona? Pole sana.
Nashukuru sana.
Haya, Mungu akipenda tutaonana.
Haya mama.
Mimi naelekea huko.
Haya utawasalimia huko.
Haya, asante.
Wewe muuza kahawa? Wewe bali. Hivyo muuza kahawa. Mpaka sisi bado umelala humu ndani. Kuna wafanyakazi wako hapo nje. Huwa bado mchafu mpaka yani mpaka saa hizi. Haya, amka.
Mbona hivyo lakini?
Toka nje.
Hebu ngoja.
Vipi? Haya, toka, nyanyuka. Haya, toka nje. Fanya haraka. Yaani eti mpaka saa hizi kweli, angalia mazingira yalivyo. Mtu mwenyewe bado analia mkeka, eti unalala mpaka saa hizi, mbavu hazikuumi. Alafu wanaume sasa hivi mnatakiwa muende kwa kipondo. Si ndio hivyo?
Mimi kosa langu nini lakini?
Kosa lako nini?
Ndio.
Takagi mwanaume mjinga, tafuta ufagio.
Mali, mbona tunafanyana hivyo lakini?
We. Hujaambiwa ukae. Nimekwambia chukua ufagio, ufagie ua. Sawa?
Mali tunafanyana hivi.
Usinidambulie macho.
Hivi kosa langu nini lakini?
Ujue kosa lako. Unalala mpaka saa hizi naelekea sijui saa 2, mtu bado ua, bado kwanza alikwambia uvae u. Wewe mwanaume wewe. Alikwambia uvae hicho kitenge changu nani? Eh?
Kwa hiyo mimi nikivaa nguo yako ni makosa.
Wewe unajua gharama yake hiyo? Kuna vikombe vya kahawa vingapi hapo?
Kwa hiyo nafikia tu paka
Naomba ukavue. Kavue kwanza, alafu ndo uje uendelee na kazi niliyokupa. Kavue bwana. Wanunua wanaume wenzako na wewe tu unakuja kuweka kwenye mfuko yako. Tuna nini na mwanaume? Kama wanaume, kuna wanaume wanakutoa auti kijijini hadi mwenyewe unaona fresh. Shenzi wewe. Mwanaume unaendaza tu mimi kwenye mkeka mkeka naamka yanauma na mbavu zote. Hawafagiagi hivyo. Wanafagia hivi, inama. Unainama vizuri, unainama kabisa, unalaza ufagio. Unafagia kuna cho chafu nyuma, ndo maana yake nini? Nimefanya nini? Naingia ndani kuvaa, nikitoka nikute mbuga fresh. Natumbulia mamacho. Ha? Nimejipaka usoni.
sasa mali, mbona sikuelewi lakini?
Sasa utanielewa nini? Naomba nguo zifuliwe. Umenisikia?
Umeniambia nifagie. Sijamaliza hata kufagia, unaniletea tena nguo nifue. Na hali ya kuwa unajua
Nimekwambia hivi, nguo zifuliwe. Usimbembelezee sauti. Umenisikia?
afu kijua niende saa ngapi?
Naona kijiwe. Naona kijiwe wenye video waoni.
Lakini mali, kwa nini unanifanyia hivi?
Kwa hiyo kufanya nini wewe mwanaume wewe?
Alafu mimi namuita geti huyu mwanaume. Wewe ni mwanaume wewe? Wewe ni kama mwanaume, kuna wanaume wa kutokea babu, ukimwangalia hivi mwanaume toru mweusi huyo. Wewe ni mwanaume? Eh? Wanatembelea maprado yao. Mimi nitakaa kwenye nyumba mpaka lini?
Sawa, hayo mapado ni yao, lakini mimi ile ni kazi yangu, lazima niheshimu.
Sasa basi sio kazi mimi ya kuchukua kikombe mimina hapa mimina hapa gonga hapa, mimi siwezi. Umenisikia?
Maana unapata ujasiri kuniambia maneno kama hayo kweli?
Alafu sio niite mimi mama Ali, niite Batuli. Usije ukanizeesha bure. Wakapita tapo wanaume wakajua kwamba nimezaa. Sawa. Ukishinda kuniita Batuli, poa kaushia. Naomba hizi nguo zifuliwe. Umenisikia? Wewe mwanaume ni mzembe sana. Yaani toka pale hata huo bado hujamalizia.
Mustafa. Mustafa. Washikaji hali nyingine. Kwani vipi Mustafa, ni tatizo gani Mustafa?
Sijui sana sababu nimekuja kitambo kidogo mpaka bado sijamuelewa.
Maisha mwita sauti mbili zote. Sauti mbili zote nimemwita hata kuitika hajaitika, afu leo kawa kafunga mapema.
Hapana.
Mustafa. Vipi mwanangu, mbona upo hivyo?
Ese kuna mambo nyumbani yanayonisibu. Ndio maana kama sipo karibu, sipo pamoja na nyinyi.
Kweli. Inavyoonekana kivyovyote vile utakuwa na matatizo.
Ni kweli kabisa.
Maana nimeshakuita mara mbili, yani hujasikia kabisa. Sauti ya tatu imebidi niongeze sauti, ndio ile kwamba naona kama unashtuka unatoka mbali sana yani.
Hapo nisamehe sana, nilikuwa niko mbali sana na mawazo rafiki yangu. Ndio maana kama sijakusikia.
Kawa vipi, mbona leo umefunga mapema mwanangu?
Nafunga mapema kwa niaba ili niwahi nyumbani. Si unajua kama jinsi nilivyokuambia. Kwa nataka nimwahi mtoto kule. Si unajua mtoto mwenyewe nilimwacha kwa peke yake, kwa hiyo natakiwa niende nikamcheki.
Sasa kwani tatizo ni nini mwanangu? Unaweza ukatuambia tukajua jinsi gani hata ya kukusaidia ushauri.
Rafiki yangu, tatizo kubwa ni shemeji yako. Kule shemeji yako anaweka katika wakati mgumu sana, yaani nashindwa kuelewa nifanyeje yani. Yaani hilo ndio linafanya mpaka inaonekana kwamba ni mtu ambaye nina mawazo, ni Mara kahawa nafunga, yani muda ambao sio rasmi, yani kifupi nashindwa kuelewa yani.
Yaani shemeji tu kwamba ndo akupelekee kwamba ufunge kahawa mapema saa hizi mwanangu.
Najua utashindwa kuamini lakini huo ndio ukweli.
Anaumwa.
Ni heri hata kama yani ni heri light kama angekuwa anaumwa, na imani kabisa ningejua jinsi gani nifanye. Lakini haumwi na ni mzima tu afya. Lakini cha kukwambia huwezi amini. Leo ni wiki sasa na kidogo. Nyumbani hayupo.
Lakini nyumbani kwao kule umejaribu kuwasiliana nao, labda yupo nyumbani kwao kule.
Nimejaribu kuwasiliana nao lakini wananiambia kule hajafika.
Hajafika.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pale nyumbani hawezi kukupa ushauri wowote.
Yaani kiukweli nyumbani pale sijui nisemeje yani. Yaani mpaka nashindwa kuelewa sijui na wao ni kitu kimoja. Yaani kiufupi nishindwa kuelewa kulingana na majibu yao walionipa.
Aisee, pole sana mwanangu.
Sasa nashukuru sana.
Unajua ni bora mtu kuwa muwazi sana ili wenzako wajue jinsi gani wanavyoweza kukushauri.
Ndugu yangu, ni heri pangekuwa kuna ugomvi. Ningejua ni wapi nianzie na wapi niishie. Lakini sioni tatizo lolote lile. Yaani yeye naona tu mwanamke kabadilika ghafla, yaani kaondoka nyumbani bila taarifa yoyote. Yaani natoka kazini nafika nyumbani, yaani nakuta mazingira ambayo yani kwanza alinishtua sana. Isitoshe afu namkuta mtoto yuko peke yake, afu akiwa analia. Kwa hiyo nishindwa kuelewa kuna tatizo gani. Yaani kwa mimi siwezi, sijui kuna tatizo gani.
Kwa hiyo kakuachia na mtoto kakutupia hapo.
Yaani na kwa hichi ninachokwambia naomba uamini.
Sasa mwanangu, hapo mimi nimeanza kupata picha.
Kwa nini?
Siku moja mwanangu, mimi nilikuwa natoka kwa bi mkubwa kule. Kuna kitu nilikuwa nimeamka asubuhi nampelekea. Ilikuwa asubuhi sana. Nikakutana na shemeji, yani anatoka nyumba fulani. Yaani hiyo nyumba pale ni nyumba mpya mpya fulani hivi, yani kwamba kuna jamaa mmoja kama mwanakijiji fulani kahamia tu pale. Na nahisi yule mshikaji anaweza kawa anamchukua mke wako.
Anamchukua mke wangu?
Yeah.
Yaani kivipi yani?
Ni kwa mazingira na kwa muda ambao nilimuona shemeji anatokea pale. Kivyovyote shemeji atakuwa alilala pale. Ila mimi nilishindwa kukwambia, nikahisi labda ndio ile saa nyingine unaweza kuwa ulimwagiza mapema zaidi, nikajua saa nyingine kwamba yule mtu kwamba mnafahamiana. Umeona? Ila mimi kwa jinsi ninavyohisi yule mshikaji atakuwa anamchukua shemeji.
Mke wangu kabisa yani.
Yeah. Mimi shemeji si ninamjua.
Au ulimfananisha?
Ah, shemeji ninamjua mwanangu. Yaani mimi siwezi kumfananisha shemeji hata siku moja.
Mke wangu kabisa mimi.
Ya, kwa sababu ile movie mimi niliifuatilia. Nilivyofuatilia ile movie kwamba nikagundua kabisa kwamba yule jamaa anatoka na mke wako. Ila nilishindwa kukuambia kwa sababu ndio hivyo, kila mwanaume ana kifua chake.
Lakini kwa nini umeshindwa kuja kuniambia? Unajua binadamu mbona tunatofautiana? Usifikiri moyo wangu mimi ndio moyo wa mtu mwingine.
Ah, unajua nilishindwa kukuambia kwa sababu ya kitu kimoja kwamba kila mtu huwa na maamuzi tofauti. Swala la kusikia mke wako anatoka na mtu mwingine ni swala gumu sana. So unajua hicho kitu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo naweza nikakwambia ukajikuta kwamba saa nyingine umeshindwa kuvumilia, unafanya mambo mengine ambayo yanakuwa sio. Kwa hiyo nikawa nalitafutia tu kwamba ushahidi ili kama itakuwa inawezekana. Siku ya siku yani kwamba ndio ile mtu anakupigia simu papo bana, njoo sehemu fulani, unakuja unaibuka unafika pale, afu mtu anakuambia bana, tukio zima ndio hili hapo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unahakikisha unaona. Kwa hiyo unaogopa mtu tena kuja kuonekana saa nyingine ni mbea, mchonganishi. Si unajua tena hivyo mwanangu. Ila kama hivi sasa ndo anavyokuja anatokea, ndo mtu kwamba unavuta taswira, ndo ile kwamba unakuja unaipata picha kwa
Ila mimi na imani ndugu yangu, hakuna mwanaume mbea kwa jambo la heri.
tumetofautiana vifua wanaume. Si unajua tena mwanangu. Kila mtu ana kifua chake.
Sasa unafikiri kwa hili unanisaidia vipi? Yaani hali halisi ya nyumbani kwangu mimi ndio hiyo.
Huenda anaweza akawa kwa yule mshikaji kwa sababu anapendelea sana kuingia pale. Na kama pale atakuwa hayupo, basi tujaribu kupeleleza tujue atakuwa yuko wapi. Na kama atakuwa sehemu yoyote kwamba tutakapomkuta, tuangalie mazingira. Je, yupo na yule mshikaji au yupo na nani? Ili tujue jinsi gani ya kumbana.
Sasa mimi nitashukuru sana.
Basi ndugu yangu, mimi ushauri wangu ni huo hapo.
Nitashukuru sana. Naomba mnisaidie juu ya hilo.
Basi poa mwanangu.
Haina shida.
Tutajitahidi. Haya poa.
Sawa, hata mimi ni mwai mtoto mwanangu.
Haya poa. Si bado tupo kijiweni tunakaa hapa tupige story mbili tatu.
Haya. Naomba mnivumilie kwa hichi kipindi, lakini na imani tu kila kitu kitakuwa sawa.
Haina shida mwanangu.
Mama yake alimtoroka mumewe akaenda ovyo, maana alitoroshwa na wanaume. Basi yule baba yake na huyu alibaki kwenye maisha ya shida sana. Yaani alikuwa ni mtu wa mawazo kila siku.
Odi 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 hapa bwana Mustafa.
Ah, bwana Boni.
Ah.
Karibu sana.
Asante bwana, habari za hapa?
Safi tu za huko tokako.
Salama, vipi hali?
Safi tu, karibu.
Asante sana bwana.
Ngoja nikuchukulia kiti shehe.
Asante. Kwema hapa?
Wema, tunamshukuru Mungu. Karibu sana bwana Boni.
Za siku mbili tatu.
Tunamshukuru Mungu. Karibu sana.
Asante bwana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, mimi nipo hapa ndugu yangu.
Vipi hali yako kaka?
Tunamshukuru Mungu. Imadi kuna kucha. Sijui nyie huko ulikotoka.
Ah, salama. Unajua nina kama siku mbili hivi. Juzi nilipita pale kazini kwako kijiweni pale, sijakuona.
Ndio. Hamna, si unajua tena ni mihangaiko mihangaiko tu ya dunia.
Jana
Kuna sehemu moja nilikuwa nimeelekea. Unaona kama hizi siku ngapi sionekani pale kazini.
hasa lililonileta hapa jana, nimepishana na wewe njiani kule, umelewa chakari tena ukiwa na mtoto mgongoni. Hilo ndo kubwa lililonileta hapa ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Hali yako ilinishtua sana, uko tofauti na nilivyokuzoea ndugu yangu.
Ni kweli, lakini unajua sijui hata nikwambie vipi ndugu yangu. Yaani nashindwa nianzie wapi na niishie wapi. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kuwa unaona mtu anafanya sio kwamba anapenda kufanya vile unavyofikiria wewe. Kulingana tu na mambo tu yanayotokea na vitu vinavyoendelea, kwa hiyo inabidi tu mtu anajikuta anaingia kwenye vitu ambavyo hakutarajia kama anaweza kuvifanya.
Kwa nini tabu kaka? Maana ueleweki.
Si umefika hapa nyumbani kwangu? Umenikuta niko nafanya nini ndugu yangu?
Nakuona unafua vidaso vya mtoto hivyo.
Basi hii ndio hali ambayo naweza kusema kwamba ipo hapa nyumbani kwangu. Yaani mke wangu leo ni siku naweza kusema kama wiki sasa toka ameondoka hapa nyumbani, sijui kaenda wapi. Yaani hata mawasiliano hakuna. Kaniacha amenizilia mtoto hapa. Yaani ananisumbua, ananisumbua, ananisumbua kichwa kuuma. Yaani nashindwa nianzie wapi niishie wapi ndugu yangu.
Ndugu yangu, kwanza nikupe pole sana kwa lile lilokufika, pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana, nishapoa.
Ni mitihani tu.
Ndio hali ya maisha. Sasa unafikiri nitafanyaje?
Pamoja na yote hayo, Mustafa ndugu yangu, pombe haitatui matatizo. Pombe inaongeza matatizo. Hali ile nilokuona nayo jana sio nzuri kabisa.
Ni kweli bwana Boni, lakini ndio maana nikakwambia, unajua mtu anaweza akafanya kitu bila kutarajia. Na sio kwamba anayefanya vile kwamba anakuwa anapenda, ila kulingana na matatizo yanayonisonga ilinibidi mimi kufikia hatua hiyo.
Hem, subiri. Lakini mama si yupo?
Mama yupo, mama yupo.
Hivi unaonaje mtoto huyu ukimpeleka kwa bibi yake?
Sasa bwana Boni, na hii hali ya maisha hapa kijijini na hali ya pale kwa mama unavyoijua, kweli tena nimuongezee mzigo mwingine kama huo? Si unahisi kama nitakuwa namtesa?
Hapana Mustafa, yule ni mzazi na mtoto wako wewe ni damu yake vile vile. Anachokula atakula naye hicho hicho. Wewe utakuwa unahangaika huku unaenda kumwangalia mtoto.
Sawa.
Ukikusanya kidogo unaenda kumwangalia mtoto, ili wewe uendelee na shughuli za kujenga taifa. Maana hata uchumi utazidi kushuka. Huwezi kulea na kutafuta, ni swala lisilowezekana ndugu yangu. Mimi nilikuwa nafikiri umpeleke kwa bibi yake, akakae kule kwa bibi yake, maana mtoto bado mdogo huyu, huwezi kumhudumia ipasavyo. Mama bado yupo, nafikiri atamhudumia vizuri.
Basi mimi nashukuru kwa ushauri wako na hilo nitalifanyia kazi. Kesho asubuhi itabidi niamke ili niende kuona kwa bibi yake kule.
Ndio hivyo, maana huwezi kukaa nyumbani, utakula nini? Maisha yenyewe magumu kijijini hapa.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Kijiweni huonekani kule.
Na hicho ndicho ambacho kilichosababisha mimi hata kijiweni nisiwe naonekana.
Mimi nimepita hapa tu kukusalimia baada ya kuona kama siku tatu hivi sikuoni. Na kubwa zaidi, jana nilipishana na wewe ukiwa katika hali mbaya. Nikaona ni vizuri nipite na kusalimia.
Mimi bwana nashukuru sana, nashukuru sana, na kama jinsi nilivyokuambia, hayo ndio matatizo ambayo kwa yananisibu. Ila nashukuru sana kwa ushauri wako. Pia waambie wazee huko mimi muda si mrefu, kuja nimalizie tu hilo, nitarudi tu kijiweni.
Sawa, mimi kuna mahala na wahi hapo mara moja nimepita tu.
Ndio, karibu tena.
Haya ndugu yangu.
Waambie kina mzee Juma mimi nitakuja tu.
Haya bwana.
Wewe naombe tu kwa Mungu nimalizie matatizo, nitakuja kijiweni.
Sawa bwana.
Sawa bwana Boni, safari njema huko.
Haya ndugu yangu, baki salama.
Ah, sawa sawa.
Basi alivyoenda huko hatukumuona tena. Kuja kumuona mimi huyu kijana kaja na mwanangu Jafari hapa, Wametoka mjini wanakuja kutembea huku. Nilishtuka sana, ndio nikaanza kumhoji kijana, uko wapi, unaishi wapi? Kanambia mimi ninaishi na baba na mama mjini. Nikashtuka, mi mama yako ninamfahamu, baba yako ninamfahamu. Mama yako aliondoka siku nyingi, alimkimbia baba yako, wewe bado mdogo sana, akakutelekeza. Yule baba amehangaika na wewe, kila anapoenda anaenda na wewe, lakini hatukujua babako aliendaga wapi na wewe kukuona ndio hivyo maisha kuwa. Basi nimefurahi sana kuona wewe baba yake na mama yake mpya mmekuja naye. Naona mtanipa historia yake, mlimpataje huyu mtoto?
Ndio. Sisi huyu kijana toka tulikuwa tuko kwenye mizunguko, mimi na mume wangu, tumetoka kuangalia mashamba yetu huko kijiji cha kati kutoka. Sasa dereva wangu tumetoka barabara ya vumbi tunaingia barabara ya lami. Kuingia barabara ya lami, aliona pako pepo, ikabidi akawa yuko mwendo kasi kidogo. Alipokuwa mwendo kasi kidogo, baba yake na huyu alionekana ni mtu mwenye mawazo sana. Kwa hiyo hakuangalia kitu gani kinakuja. Kwa hiyo akajikuta amejiingiza barabarani. Tulijaribu kumsachi at least tupate kitambulisho chake, tujue ametokea wapi. Tukaweza kufanikiwa ile tulichofanikiwa, tulipata kadi ya kliniki ya mtoto aliyokuwa naye ambaye tulikuta imeandikwa Ali, sisi tukatumia jina hilo hilo. Tukamwaisha hospitali, lakini bahati mbaya haikuwa riziki. Kwa hiyo kulingana mtoto mwenyewe alikuwa bado ni mdogo, nikamwambia mume wangu, kwa sababu hatujabahatikiwa kupata mtoto, hii ni riziki Mungu ametuletea. Tulimchukua tukaishi naye nyumbani kama mtoto wetu, tukamlea kama mwanetu, tukampeleka shule mpaka hapo unapomuona alipofikia. Kwa hiyo tuko naye nyumbani kama mtoto wetu, na sikupenda tumueleze chochote kwa sababu angejisikia vibaya.
Basi kama jinsi ambavyo ulivyosikia, ni kweli kabisa, kama jinsi ambavyo mke wangu alivyoeleza, hivyo ndivyo ilivyo. Huyu mtoto tumemwokota katika mazingira hayo, na kwa uzuri wa bahati pale pote mjini tulipoishi hakuna mtu yeyote anayefahamu. Baada ya kuwa sasa mke wangu amenishauri kwamba bana, midhali hatujapata mtoto, basi hii ni riziki, yawezekana Mungu amefanyaje, ametupa.
Ndio. Tupa inshallah.
Kumbe mimi huyu mwanangu Ali yupo nyumbani kama nyumbani kwao, na kwa ujumla huyu ndo atakuwa mrithi wangu hata kwa baadaye. Kwa hiyo huyu mwanangu Ali, jisikie huru, usije ukasononeka kwa lolote, na pole sana kwa yote aliyokukuta, lakini jisikie huru, yote ni ya ulimwengu.
Sawa kabisa. Ndio.
Uko na mimi baba yako, kumbe wewe ishi pale nyumbani kama nyumbani kwenu, na wewe ndio mrithi wangu. Usiwe na wasiwasi aina yoyote, jisikie huru tu, utasoma hadi hatua za mwisho, sababu kama jinsi unavyojua mimi baba yako uwezo ninao, nitakusomesha hadi hatua za mwisho.
Inshallah.
Kwa hiyo jisikie huru sana. Kwa hiyo bwana, hiyo habari ndivyo ilivyokuwa, ndio jinsi ambavyo tulivyompata huyo kijana wetu Ali.
Ndio. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, muendelee kuwa na moyo kama huo.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
Kwa kweli Mungu awalipe maradufu.
Amina. Amina, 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 amina.
Yaani yule baba aliishi maisha magumu. Yaani mama yake na huyu mtoto alikuwa ni mapepe mapepe, aliendekeza marafiki, mwanaume alikuwa hana sauti ndani, anafokewa. Mwisho akaona sasa bora niache na mtoto, niache nimewaterekeza. Acha kulia mwanangu, ndio mipango ya Mungu.
Akaenda huko.
Acha kulia kijana wangu, acha kulia, acha kulia.
Acha kulia baba,
Yote mwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu umepata baba mwingine, mama mwingine wenye roho nzuri, wamekuokota, wamekulea, wanakusomesha, hawakunyanyasi, hawana mtoto.
wala sio na tatizo.
Wewe ndio mtoto wao. Pole sana Wanawake tuna dhambi.